Niaje, niaje, niaje mwanafamilia wa 2gether Online, ndo wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kajala Masanja.
Yep.
Kajala Masanja inavyoonekana sasa hivi amegubikwa na ukungu wa mapenzi.
Hana ujanja,
Manake mbele aangazi, nyuma aoni.
haoni nyuma, haoni pembeni, haoni, yupo amegubikwa na kitu kizito kama blanketi fulani hivi, hatoki mbele ya mtoto wake,
Mbele ya mtoto wake. Yes, ndio. Paula.
Kwamba kawaida, lakini si bado umri unaruhusu. Kajala bado ni mdogo sana, miaka 37 hivi, ni mdogo sana huyo.
Kwa sasa mama anapata mpenzi mpya na mtoto
Kawaida kabisa, ni umri bado huyu. Kwanza unajua, kwa mfano Kajala sasa hivi tukisema kwamba azeeke mpaka maisha yake yote bila mwanaume, wataanza kumuongea, watasema hivi mwanamke mzuri hivi mpaka sasa hivi amefikisha miaka 40, miaka 50, mpaka yani ameruhusu kuzeeka bila mwana. Jiulize kama Zari na miaka 40 na kitu, lakini bado anatamani kuwa na mpenzi, anatamani kuwa na mtu ambaye anaweza
sio anatamani, anabadilisha badilisha wapenzi.
kuwa na wanaume tofauti tofauti. Bado mpaka kuna wazee kabisa, mtu kwa miaka 50 anatafuta mzee mwenzake wa kuzeeka naye mpaka mauti atakapomkuta. Kwa hiyo Kajala bado ni mdogo sana, miaka 30 na kitu hizo. Tena anachumbiwa, Kajala anachumbiwa kabisa na maji inatoka. Kwani Esma anaweza kuwa ni mkubwa kwa Kajala au wanalingana?
Kajala ni mkubwa kwa Esma.
Kajala ni mkubwa.
Yeah.
Kwa hiyo lakini mle mle tu wanalingana miaka 30 na kitu wote. Kama Mondi ana 32, maana yake huyu hapa atakuwa na 35, 34. Na Esma huyu hapa 37. Kwa hiyo ni mle mle tu, yani tofauti ya miaka miwili hivyo. Kwa hiyo kama Esma bado anafikiria kuchumbiwa na anasema kwa muda wote anaweza kachumbiwa, akaolewa, akaenda kwa mtu wake, kwa kutengeneza familia yake tena. Na huyu hapa bado umri unaruhusu kabisa kupata mwanaume mwingine na kuolewa na kuanza maisha mapya kabisa, na akawa anaenda mpaka na ukweni kutambulishwa na hivyo, yani inawezekana, umri unaruhusu.
Da. Kajala bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa picha ya kipaka. Alafu anakuja na kusema kwamba sijawahi kupenda kiasi hiki. Sijawahi kupenda kiasi hiki. This is too much. Nina wasiwasi safari hii nitakuwa nimerogwa. Alafu Kajala akaja akasema haki, haki nimerogwa.
Hajawahi kupenda kiasi hiki. Kwa hiyo maana yake miaka yote ile alikuwa anapenda, lakini kwa hiki kipindi mapenzi yamepitiliza, anahisi kuna kitu ambacho kimemvuruga. Wanasemaga tu hivyo sometimes unakutana hata mpenzi. Yaani wanasema tu hivyo kujifariji, yani kutupa kwamba hey bana huyu asije kaonekana kaishiwa au kumuumiza yeye, Harmonize ajisikie vibaya si nini.
Eti au kumuumiza Harmonize.
Kumbe hapana, mnajiumiza wenyewe. Kwa
Kama Hamisa sasa unakaona kila siku kanatoroka pacheni mara mwisho siku anasema nilitamani huu mwaka niingie na mtoto wa mtu ila basi tu.
nini akaposti pete lakini imeshindikana. Kuona ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
God's plan.
Kwa hiyo sometimes wanafanyaga tu hivyo kujifariji kwamba sionekane upo single, si nini. Unajua ni kawaida sana yani. Unajua sio kila mtu anapata mwanaume na sio kila mwanamke anapata kila mwanaume anaweza kupata mwanamke. Unaweza kukaa mwezi ukakata wa pili ukishangaa wa tatu hapo
Msemo wako kila mwanaume anakuwa anadhania huyu Kajala ana mtu, kumbe hana.
ana mtu wake, kumbe hana kabisa. Unamuona gym, akishatoka gym, alafu siku unajua inakata kizembe tu, ushangaa Kajala muona kila siku gym, wapi karudi nyumbani nini, kapika msosi, kapumzika, hana mshikaji. Yani unakuwa ni sio atakuwa na mshikaji wake, asifu Kajala hapatikani Instagram hapo, atakwenda kwa mshikaji wake, kumbe anafua nguo hiyo siku, yuko busy, anaona usafi, mnahisi labda yupo kwa mpenzi wake, kumbe hakuna kitu chochote. Hawana hata wapenzi hawa sometime, ila tu ni kutaka tu kuonekana mimi sionekane mnyonge sana, yani sionekane labda mimi sina soko, mimi labda nimeshaishiwa. Ndio maana sometimes wengine wanaamua kuposti hadi na wanaposti miguu kama Zari kipindi kile anaposti mara miguu, mara nini, mara pete. Wakina Mange Mama sio kama anajioa, anaposti pete, eti amevishwa pete ya uchumba wakati ameachana.
Mwisho wa siku tukawa tumesikia amewachana. Sasa tutaaminije?
Yani tunaamini kama kweli alikuwa ni mpenzi, kama ilikuwa sio kutengeneza tu attention za kwamba usionekane wewe ulikuwa unamtegemea Mondi peke yake, uonekane labda wewe pia ulikuwa na mchongo zako mingine, ulikuwa na washikaji bado wanakutaka wengine, kumbe hamna. Anasema bwana yule mwanamke bwana Zari, sawa ni mzuri, lakini sasa anapenda sana maisha fulani ya gharama, kwa hiyo mimi kumweza siwezi. Kwa hiyo watu wanakuwa wanakuchenga kwa njia hiyo. Kwa hiyo hivyo mtoto naye pia hana mshikaji hata.
Hapa sawa kwamba anamuwaza tu kaka hapo, hana lolote. Kwa sababu kwamba du, bibi kapenda tena.
Wewe sio baby jamani, wewe bado yani, unajua hao wote umri wao ni Yani bado wote, kwa sababu ukimuita bibi huyo basi na kina ni wakina bibi miaka 30 au 30 na kitu hajafikisha hata 40 wanaita mabibi, bado wadogo sana. Wasema tu ni kwamba aliwahi kupata mtoto, kwa mtoto wake sasa hivi ndio time yake ya kuchanua na yeye, na mama bado yuko kwenye fire.
Huyu hapa anasema kwamba apendwi mtu hapo, imependwa pochi. Maana huyo mama kwa kupenda hela ni balaa.
Ushakuwa naye huyo, ushadate naye.
Hapo sasa.
Usha kwamba anapenda sana pesa. Ushakuwa naye. Haya.
Labda alikuwa anamuona Harmonize anavyosaga pesa.
Ni kipindi kile. Kipindi cha nyuma.
Kajala anasema, Harmonize anasema, Kajala utaniua. Unaniamsha saa 11 kunywa supu ya samaki saa 11.
Sijazoea maisha haya. Kajala, lakini kipindi kile
Kajala anamwambia kwamba afu Kajala anamwambia supu ni kawaida mume wangu.
Kajala alishawahi kuandika maneno na kusema kwamba hajawahi kuwa na kitu cha special, si cha muhimu maisha yake kama alivyo na Harmonize.
Kwenye maisha yake kama alivyo Harmonize.
Kwa maana yake
Hata huyu aliye naye kwa sasa hivi hawamfikii Harmonize.
sio special. Ni mapenzi, ni maneno ambayo yani unakuja unaamini kumbe haya ni maneno tu ambayo huwa yanaamua mtu anaamua kuongea. Unajua kama ukaamua tu hata asubuhi unamsifia tu hata mpenzi wako kusema unajua katika maisha sija
Kwa sababu mtu unaacha kulala unaamshwa unywa supu saa 11. Saa 11 unajua bado usiku baba.
alfajiri sana ile ni alfajiri tunasema sisi muda wa swara. Kwa tuna amko sasa hapo si wewe huwezi kwa sababu ufanye mazoezi.
Unaacha kulala unaambiwa unywe, amka unywe supu. Mimi siamki.
Lakini sisi ambao tu mazoezi huo muda unaku
Sasa Harmonize anasemaga afanye mazoezi, anafanyaga kwa kipindi.
Mwijaku vya kajaa kabisa yani.
Alifanyaga kipindi fulani hivi akatuna. Akaona ni ujinga kumbe.
Mwijaku kabla ya listening party alikuwa anasema kwamba jamani, naombeni mje muone Harmonize ilivyopungua. Harmonize kapungua sana, kaisha. Yaani tumbo mpaka mwenyewe nilishangaa. Alafu mshikaji alipokuja sasa jukwani, watu wanasema sasa huyu ndo kapungua. Mwijaku anasema kapungua kweli? Hapana, huyu jamaa afanye mazoezi sana. Jamaa tu ana mwili wa kuridhika haraka. Yaani kiasi kwamba Harmonize akipata
Mwijaku kwa sababu mwili wa pesa. Diamond amekondeana kwa sababu ya
mambo mengi. Yule Monde hajakonda by the way yule, na unajua kwa mfano picha za juzi ambazo post zile yuko gym nini, mkono umejaa nini mpaka watu wanamsema kwamba ya huyu ndo mwanaume sasa huyu jamani, tumbo alipo afu mkono umejaa. Wanawake wanapenda hivyo yani kiasi kwamba imetokea hata vagi nini anakubeba begani.
Lakini wengi tupo sisi.
Wenyewe ambao mna mafriji.
Tambi vya kutosha.
Haya bana.
Kila baba unajua Baba Levo anapofungua ile tumbo lake.
Hapo anacheza yani hata uogope, nakwambia aliniwashi mgeni, lakini mimi siwashi na chochote hapa. Kajala anakwambia amependa mpaka anahisi amelogwa. Pole sana dada. Kama kweli unaye naongela pia.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.